Mambo vipi ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sasa hivi tunaona Harmonize ana haha sana kurudisha lile penzi lake pamoja na Kajala. Kwa namna moja ama nyingine tunaona jinsi ambavyo mambo yalivyotokea. Ni kwamba tunaona Harmonize yeye mwenyewe alifanya makosa na aliweza kumkosea sana au sio, kumkosea sana Kajala kwa kuweza kumpigia video call Paula. Kitu hicho kiliweza kumfanya Harmonize kumkosa Kajala, na mwisho wa siku walipelekana polisi na mambo mengi yalitokea hapo katikati. Sasa kuna ujumbe ambao Harmonize aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, au sio, na tunaona kila siku anasema kwamba take me back, bring back my family na vitu kama hivyo. Lakini sasa tunaambiwa kwamba nyuma ya pazia ni kwamba Paula hajakubaliana nalo. Hajakubaliana nalo kwa sababu gani? Ni kwamba Paula endapo kama Harmonize atarudiana na Kajala, basi anaweza kufanya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kuwa magumu kwa upande wake, ambapo tunaona jinsi ambavyo Paula kwa namna moja ama nyingine aliweza kumchukia zaidi Harmonize kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Harmonize alifanya makosa ambayo kuweza kumchanganyia pamoja na mama yake ilikuwa ni bonge moja la mistake, na tunaona kabisa kwamba hilo jambo halikubaliki. Sasa huyu anaenda kwa jina la Baba Levo, huyu ni Chawa au sio? Chawa wa Diamond Platnumz unaweza kumuita hivyo. Ameandika kwamba kwa uchumi huu wewe rudi tu kwa Harmonize, au sio? Na kwamba kwa hali ya uchumi alionayo dada, mwacheni arudi tu, kwamba kama vipi basi aweze kurudiana na Harmonize. Akaandika yes, rudi kwa kasi Airtel Super 4G maana lazima tuwe na huruma maisha ya watu wengine, madeni ukata ukata pasi ukata, tumwache okote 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 kwa gambula au sio? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Lakini kwa upande wa Kajala tunaona yeye mwenyewe bado amezidi kuweka ngumu kabisa, au sio? Na jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Paula yeye yuko pamoja na Rayvanny. Yuko pamoja na Rayvanny. Tunakumbuka hapo awali kuna video ambayo ilimuonyesha Rayvanny akiwa pamoja na Paula. Kitu hicho kilimfanya hata Harmonize kuhakikisha kabisa kwamba huyu Rayvanny anawekwa ndani kwa sababu anatembea na mwanafunzi. Sasa kinachoendelea ni kwamba sasa hivi Kajala ni kwamba anamsikiliza mtoto wake, na kuna jambo ambalo limeweza kutokea ambapo watu wanaona aliweza kuambiwa wazazi wake kwamba endapo watamzingua basi ajue kabisa kwamba yeye atajidhuru, atajidhuru kwa sababu yeye hataki kabisa kwamba aone au sio, aone mama yake anarudi tena kule kwa Harmonize. Sijui kitu gani ambacho kilitokea kingine zaidi ya hayo, lakini tunaona Majizo ambaye ni mmiliki wa EFM ambaye leo ameweza kuandika maneno ya hekima kidogo na akasema kwamba okay, swala la Konde kwangu lina sura ya utu zaidi kuliko sura ya muziki, akaweka mabano game. Kwa wengine wanavyoliona nje ya muziki na biashara, umaarufu kila kitu. Huyu ni mtu, ni Rajabu, ana wazazi, ana moyo wa kupenda. Hii video imenigusa sana. Kanyoosha maelezo nilikuwa nayakosa kutoka kwake, na nadhani anatufundisha kitu. Kwanza, binadamu mwenye ungwana akitambua kosa lake anaomba msamaha. Harmonize alikosea na makosa yake yalienda public, alitakiwa kuomba msamaha na ikibidi hadharani. Kafanya hivyo, kwa nini atukanwe? Kwa hiyo kuna timu ambayo imejitokeza kumzingua Harmonize. Na pia akaendelea kusema kwamba anaonyesha kwamba anampenda Kajala kwa dhati. Je, tutamhukumu kwa sababu ya kupenda? Kila mtu ana namna yake ya kuelezea mapenzi yake, kwa kuwa hakosei mtu hastahili kejeli. Hapa palipofikia, anayeweza kumsaidia Harmonize amsaidie. Tusisubiri mabaya amfike. Mimi nitajaribu kwa namna yangu, na Kajala akitusikia na kuamua kusamehe, nitashiriki kamilifu ndoa yao. Maanake ni kwamba Harmonize yeye analilia ndoa. Analilia ndoa kwa Kajala. Sasa ukija kwa upande wa peji ya Kajala sasa, amekuwa na caption ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa na utata kidogo. Akaandika peace is being yourself. Maanake ni kwamba kuwa mwenyewe basi hiyo ni amani tosha. Lakini pia tunaona kuna caption nyingine aliweka siku 3 zilizopita, akaandika it's very easy to find a new one but it's hard to find a true one. Kwamba ni rahisi sana kumpata mpya, lakini ni vigumu kumpata mkweli. Kwamba unaweza ukazunguka ukampata mpya, lakini ni ngumu sana kumpata ambaye ni mkweli. Sasa tunaona hata Mwijaku aliandika kumekucha Kajala, hebu rudisha moyo nyuma au mwaka tukusomee albadili. Haya bwana. Nyingine caption akaandika if I know what love is, it is because of you. Kwamba if I know what love is, kwamba kama najua upendo ni nini ni kwa sababu ya kwako wewe. Alimwandikia binti yake Paula. Lakini pia akaandika caption nyingine kwamba first know your worth, second control your emotions, third never settle. Kwamba kwanza inabidi ujue thamani yako, ya pili unabidi ucontrol hisia zako, cha tatu utakiwi kulala, utakiwi kutulia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Kajala anasema kwamba anajua thamani yake. Kwa hiyo kwa Harmonize kidogo ni jambo ambalo ni gumu kwelikweli. Ni gumu sana pengine kuliko hata kawaida. Sasa ndio hivyo, Harmonize anahangaika kwelikweli kuhakikisha kabisa kwamba anamtia mikononi tena Kajala. Inakuwaje? Harmonize anapambana sana na anaonyesha hisia zake. Alifanya mahojiano na EFM, akazungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona anafanya vizuri katika nyimbo zake, lakini ndio hivyo tena, hata kwenye mtandao wa Audiomack anaongoza. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.